Nilikuwa napenda kuvaa sana majinsi, makadeti. Lakini naambiwa choma moto yote hiyo. Nauliza kwa nini? Ambaye sio za kwangu. Si nilikuwa msanii, nilikuwa napenda kuvaa pia batiki tie and dyes, na nilikuwa na design mwenyewe nguo zangu, ambayo hiyo pia sikutaki uvae hiyo. Kwa sisi wa Pentekoste hivi nilivyovaa wanaweza wakasema huyu jamani kule kule. Kwamba kwa nini anavaa makanzu, majoho? Wengine wakanihoji kwa nini unaachia ndevu? Lakini mimi nasema kila mtu anategemea alivyoitwa. Mimi nimeitwa kwa mtindo huo na ninamwona Mungu katika hiyo. Elisha alikuwa na upara, watoto wakamtania upara, upara. Ile bwana alikuwa na hasira sana, akasema dubu tokeni porini, rarua watoto kama 40 nadhani hivi, mtaa mmoja. Si waliisha huo mtaa ungekuwa kwetu. Watu wakaliwa na dubu kwa sababu walimuita nabii wa Mungu, walikuwa wanamuimba upara, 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 mwenye upara. Yaani upara maana yake alikuwa ana nywele kichwani. Wakaua. Dubu akaja porini. Sasa sijui kama kwa tu kwa na serikali au familia wangeenda kumshtaki kwa lipi. Dubu ametoka porini, mimi sifugi dubu. Wakati mwalimu wake yalishusha moto ukaua manabii zaidi ya 450, wengine wanasema ukipiga hesabu kuna 700 bado walikuwa wa maashera wale walikufa. Moto ukashuka juu. Aliwaua kwa upanga, alafu na moto ukashuka ukalamba ile madhabahu iliyokuwa imemwagiwa maji mapipa kadhaa. Ndipo pale watu wakajua huyu ni Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe. Nisikuchoshe na hadithi nyingi simulizi hapa na pale pa huko pakawa, kwa sababu Watanzania ni waongeaji. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwamba amenipa nafasi ya kuwepo mahali hapa saa hii, na pia mimi nikasema bila msemo wangu mmoja, wakati wetu tunachimba Tanzania Timirani kule, walikuwa wanasema punda afe mzigo wa bosi ufike. Kwa hiyo mimi nikikuta na kufia madhabahuni nikimtumikia Yesu Kristo, kwa sababu hiyo inasema this good. Lakini wakati huo angenikuta nafia baa, ningeenda jehanamu. Mimi nilimwambia Yesu wakati ule kama ningekufa mimi nisingehangaika kubishana kwamba mimi sijui ni wa huku, nipotee tu. Mimi nikasema tunaenda moja kwa moja nisikusumbue. Lakini leo namjua Yesu, kwa hiyo nimwambie nakutumikia, alafu nihakikishe kwamba naenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nahakikisha naenda na wewe. No matter it costs how much, itagharimu kiasi gani, lakini maisha ambayo Yesu amenilinda miaka hiyo siwezi kuyachezea penalty. Hongera kwa yule fika, haijalishi ni mara ya kwanza wangapi. Kwa Yesu hakuna cha mara ya kwanza. Kuna anaweza kuwa wa kwanza, kuna anaweza kuwa wa mwisho, na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 105, ukiona mahali unaweza ukaangalia hapo. Inawezekana hii Zaburi umeifahamu kwa muda, lakini naomba tutaisoma. Zaburi ya 105. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Wazungu wana maneno mawili kuhusiana na nguvu. There is a power, there is a strength. Oh, kuna lingine la tatu kumbe, energy. Yako mengi nikianza kutafsiri, wacha tuishie haya tu. Anataka tumtake na nguvu zake. Sio Kiswahili tuna nguvu, tuna uweza. Uweza si nguvu za kawaida, ni nguvu ambazo zinapita akili ya kibinadamu. Daktari bingwa amesema huyu mgonjwa wenu figo zote mbili zimekufa, na nachoweza kuwashauri kama kuna mwanafamilia anaweza kutoa figo yake moja ili tumhamishie ndugu yenu apate kuishi, kinyume chake atakufa. Lakini pia madaktari bingwa mahali hapa hatuwezi, itabidi asafirishwe nje ya nchi. Kule kuna madaktari ambao wana uwezo zaidi wa kumsaidia ndugu yenu, na kunahitajika fedha kiasi fulani. Familia inajiangalia inasema hatuwezi, hatuna hiyo hela. Mtumishi wa Bwana Yesu Kristo anasema ili ijulikane kwamba Mungu anaweza, asanteni madaktari na wauguzi, kumbe kuna mahali imefika mwisho.
Hapa Yesu anataka kuonesha yeye ndo anaanza. Mimi naongea hivi, sizungumzi vitu ambavyo nimeona kwa wengine, nimesikia kwa wengine. Nimeona Mungu akitenda katikati yangu. Nimesema maisha yangu hayakuwa yana ushuhuda mzuri. Nilikuwa nasema watumishi wa Mungu wale wanaigiza, kwamba yule ni kilema lakini sio kilema, kwamba yule anaanguka anajifanya mapepo, hakuna mapepo. Lakini siku Yesu anasema ombea huyo, hizi figo zinarudisha mpya kabisa kama ilivyotoka kutoka mimi kuna stock ya figo mpya. Unarudi kwenda kumwambia mwalimu wako wa kiroho nafanyaje pale? Hakuna kwenda kumuuliza nataka hapa hapa. Yeye ni binadamu. Wewe unataka uombe hapa.
Amen.
Unaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu unamwambia daktari pima. Wakati nyumbani wanakaa wameshaandaa mkeka na maturubai kwamba ndugu yetu jioni atarudi akiwa marehemu. Na wengine wamefunga safari kutoka mikoa mbalimbali wanakuja kuhudhuria msiba wa ndugu yao mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari anapima, alafu hapo ushaondoka, umemwacha wewe, unakuja kuambiwa baadaye ushamhudumia mtu. Tulikuwa tunafanya dozi ya alfajiri, zamu ya fulani naenda naomba, mchana mwingine, jioni mwingine, Muhimbili hiyo narudi. Unaambiwa fulani amepona. Daktari anamuuliza anasemaje? Daktari anapima tena mara ya pili, ya tatu, anambia mbona figo zako zote ni nzima? Kuna kitu gani umetumia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie kuna watu wanaweza wakafika mlango wa mbinguni na hawakufanya dhambi yote na wasiingie. Kwa nini? Hawakumpa Mungu utukufu.
Amen.
Napozungumza hivi, huyo mtu hakuwahi kusema. Huyo mtu hakuwahi kusema. Daktari anamuuliza imekuwaje umeweza kupona? Asimwambie nimepona kwa vipi. Anarudi huku mtaani anatuambia, mtumishi, baada ya kunaombea figo zimepona. Anarudi nyumbani, anashuka kwenye karibu na nyumbani kwake, watu wanataka kuanguka. Tulijua tunapokea maiti, kumbe ni mtu mzima anarudi akiwa amepona. Lakini bado hakumpa Mungu utukufu.
Amen.
Unafikiri ukisema ni Mzava alikuombea alipona, kwa ni Mzava ana uwezo huo bila kutoka kwa ile juu? Ni Bwana.
Amen.
Mimi nimefika hapa leo katika umri huu nishuhudia kila kitu ambacho Mungu alifanya kwangu, niliona cha pekee. Nampa Mungu utukufu.
Amen.
Nampa kila siku. Unajua magonjwa mengine yanahitaji hata kuombewa. Unamwambia tu Mungu asante kwa sababu najua tatizo hili iko sababu unaniruhusu nipite. Alafu najua sitakufa bali nitaishi na kushuhudia matendo yako makuu ulionifanyia. Sio kupiga kelele tu kila kitu. Ndio maana mnaambiwa lete, njoo chukue mafuta, utaenda kuuziwa mafuta, utauziwa maji, utauziwa udongo, bado utauziwa na picha ya kuhani na mtume na nabii na mchungaji. Mtu ana vyeo zaidi ya 20 peke yake. Wengine sio watapata kazi, watafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu aliyekuponya figo, Yesu aliyeponya ini lililokuwa limekufa, Yesu ambaye madaktari walisema hutaweza kuzaa wewe, hakuna sehemu ya kuweka mtoto. Alafu baada ya maombezi mama yule anatunga mimba, anapata mtoto akiwa kamili, sio mwenye kasoro yoyote. Unashindwa kumwambia ni Bwana amefanya. Umeacha dhambi karibu zote, unafika pale mlangoni unataka kwenda mbinguni, unasema hukunipa utukufu, sitashare utukufu wangu na mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku wa leo Bwana anataka kutuhudumia katika mazingira mbalimbali.
Amen.
Nataka ujue jinsi ya kumrudishia Mungu sifa. Nataka ujue jinsi ya kumtumainia yeye, sio kanisa au dhehebu au dini, sio mtume au nabii au kuhani.
Amen.
Bwana. Hata kuwepo kwenye mkesha huko, angalau utakaa hata kama kwa saa moja, ni muujiza.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Wangapi walisema leo watakuwepo na hatuwaoni? Mkesha utakuwa kama ule siku zote. Tumekesha juzi, tumekesha juzi, tumekesha hivi. Tunachoka wenzio. Saa unachoka ndio unapishana na gari la mishahara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unapishana na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sio unamtafuta alafu unaacha. Siku zote. Ni rahisi kuchaji simu yako kila wakati.
Ni rahisi kuhakikisha inasalio au ina bando, lakini huwezi, watu wameshindwa kujaza neno la Mungu kila leo katika maisha yao. Wameshindwa kutega muda kwamba angalau kwa saa moja niye madhabahuni niseme na Bwana, angalau kwa siku moja nikeshe mahali, niache kitanda changu, nikakae mahali, niutafute uso wa Mungu, nimwambie Baba, wewe ni wa thamani kwangu. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Wanakuwa kama wale watoto waliofuatana na Musa kutoka Israel, kutoka Misri. Wanasahau miujiza aliwatendea. Kidogo wamsababisha mtumishi wa Bwana naye asifike Kanani, na asifike mbinguni, akaishia asifike anakufika Kanani, kwa sababu alijaribu kuwabeba sana. Kuna wakati mtumishi unatakiwa usiwabebe sana kondoo wasije wakufanya nawe usifike Kanani. Musa kidogo akose na mbingu kwa sababu ya upendo wake. Biblia inasema tuwe na kiasi na kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bado hata kama leo Yesu atatenda muujiza wa ajabu kiasi gani, ni yeye amefanya, anapewa sifa na utukufu, sio mwanadamu.
Amen.
Sisi hatutaweza kuchukua chochote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kumtaka Bwana Yesu Kristo, Yesu the Lord, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Tunamtaka yeye awe miongoni mwetu na nguvu zake ziwemo ndani yetu.
Amen.
Nguvu zake zinadhihirisha uweza, matendo makuu ya ajabu, miujiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utafuteni uso wake siku zote. Mtumishi mmoja alikuwa anafanya biashara mmoja huko Ulaya, Amerika nadhani kama sikosea. Mungu akamwambia, umefanikiwa sana kibiashara, nataka unitumikie. Aanzaje? Alafu sio huko Ulaya, naenda huko Afrika. Tena Afrika ilikuwa ile Afrika Kusini bado ina machafuko wakati watu hawajapata uhuru. Naenda huko. Toka huko na mke wake na watoto na akiwa njiani anafika na hela ndogo tu. Utanitumikia. Akasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ya pili. Akapata ufunuo pale na maarifa. Yesu akawa anamsemesha, kama mimi nimeshaondoka, haya yote ambayo umeona yakishuhudiwa nikitenda, ukiniamini tu, kwako inawezekana.
Amen.
Kwako inawezekana.
Amen.
Yule mwamba aliomba. Aliposikia hivyo unasema alijifungia chumbani kwake kwa miezi 9. Sasa sijui watoto walikuwa wanakula nini na mke wake alikuwa anakula nini. Alipotoka hapo mpaka dakika hii, kwa kusoma kwangu maandiko na shuhuda za watu mbalimbali, maandiko yanaweza kwenye yaani kutoka tangu kusoma kwangu vitabu vya watu Mungu aliwatumia kwa matendo ya ajabu wa zama zetu. Maana tusizungumze zama za kina Elisha, kina Elia, zama hizi zetu. Yule mwamba ana hatari. Hivi unaelewa? Alikuwa akienda hospitali, hospitali zinafungwa. Yaani kama nakuja hapa labda mfano ndio Muhimbili, kuna wagonjwa. Ilikuwa inafungwa. Kwa nini? Akiomba hakuna mgonjwa anabaki.
Amen.
Sio lazima wachukie madaktari roho, sisi tutafanya kazi gani mwamba? Ilifika mpaka magonjwa yasiyowezekana kawaida Mungu alikuwa anamtumia. Wako kwenye maabara unatafiti, hawa ni vijidudu vinavyosababisha magonjwa, yeye anasema tuone. Natamka tu neno na wale wadudu wanakufa. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sizungumzie zama za Elia na Elisha hizi. Kwa maana hiyo wewe ukimwamini Yesu vizuri unaweza ukachukua nafasi hiyo pia.
Amen.
Yaani anakufa yule aliye ndani, alafu anazaliwa Yesu ndani yako, anaumbika upya, kila kazi inafanyika. Akisema msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Ukishakuwa mtumishi wa Mungu, umepakwa mafuta ya Mungu, unafanyiwa hii, unawekewa pia security, ulinzi. Ingawa leo mitume na manabii wa leo na wachungaji wa leo wana mabouncer. Na wengine mmoja alifikishwa kwenye chombo cha dola akakutwa nyumbani ana bastola mbili sijui na SMG. Askofu huyo na Mpentekoste, sitaki kusema maana sitaki gomvi na watu. Askofu anamwambia mimi siogopi kifo, Yesu yuko ndani yangu, mimi nilishakufa, lakini anakutwa ndani ana SMG, short machine gun, maana alafu na bastola.
Unasemaje? Hakumwacha mtu aone, hata wafalme aliokemea kwa ajili yao. Hata huyo ambaye alikuwa anaambia aliwakemea nani? Ni Kristo Mungu, si ndio? Kwamba wewe ukiwa ni masihi wa Bwana, hata wafalme, maana yake ni wakuu wa nchi wa dunia, they have to fear you. Lazima wakuogope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na msemo wangu mmoja tu wa kawaida, nafikiri hata mwingine anaweza kuwa anafahamu, na wa kawaida tu. Akiingia hapa kiongozi, hata mwenyekiti wa sio au rais, nasema tu akiwa rais. Akiingia hapa mheshimiwa rais, mtafuteni mheshimiwa rais mle pa kukaa jamani. Alafu yeye atasema asante baba mtumishi, nani mkubwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi naitwa baba. Hata kama hivi na ndevu kuliko mimi, ni mkubwa kwa umri kuliko mimi. Sasa baba naheshimu, nakaa. Mimi namuita mheshimiwa.
Amen.
Mimi na cheo kikubwa zaidi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujua lithibitishe? Akamwambia Elia, miaka mingapi? Ni 3 na miezi 6. Kuna Biblia imeandika kibabe zaidi. Kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3 na miezi 6. Kwa neno langu. Angalau hata siku hizi tukatufundisha kusema kwa jina la Yesu. Yeye anasema kwa neno langu. Imeandikwa kwenye Biblia au haijaandikwa hivyo? Kwa neno langu miaka 3 na miezi 6 hakuna mvua wala umande. Sio tu mvua, hata umande. Kwa ndio sikuite nabii mtaabishaji. Bwana Yesu asifiwe, yule bwana mtaabishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule hawajui agano jipya, wana agano la kale tu. Sisi tuna agano la kale na agano jipya. Sisi kuna wale wa kufanyia mazoezi, unajua.
Amen.
Pa kugandamizia, au shuleni inaitwa kugandamizia, yani kuibia, yani, si ndio? Nichungulie kule alifanyaje huyo? Wao walikuwa hawana.
Mm.
Hawana. Roho Mtakatifu alikuwa anatenda. Hawana pa kwenda kuuliza.
Mm.
Baba yake wa kiroho Musa alikuwa anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Umeona, hawakuwa hana pa kwenda kuhoji. Kwa hiyo sisi tuna agano la kale na agano jipya. Na kufundisha vitu ambavyo Roho Mungu atusaidie na wewe ufike hapo. Mimi nimefika hapo na naenda huko mbali zaidi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali unaenda unaambiwa huu mtaa kuna wachawi kuliko kawaida. Yaani wewe unasema naenda kesho. Kiwango ukifikia hicho ambacho nataka nikwambie uwe nacho. Kwamba unasema utaenda kesho. Wale wachawi ambao wanaitwa makonki. Makonki, si unajua? Yaani wa viwango vya juu. Wanajua kuna mwamba anakuja huko. Kwa hiyo madhabahu lazima tuzihamishe haraka siku 20 kabla hajafika. Siku 20 kabla hujaenda kule walishahamisha na wenyewe wakahama. Ukirudi, ukiondoka sasa, wanahesabu tena siku 20. Yaani ule upako wewe umeishia na wewe, ili wakirudi wawe salama. Wakikosea kurudi hata siku ya 19 wamekufa. Unaweza ukawa unielewi. Hatuzungumzi enzi za agano la kale na agano jipya. Nataka nizungumze mtu wa kizazi hiki. Nataka nikwambie aliitwa nani. Reinhard Bonnke. Nafikiri mnamfahamu. Sisi watu naye ameshaondoka. Sawa.
Amen.
Yule alikuwa anajulikana anakuja Tanzania siku 20 kabla hajafika Tanzania. Lile eneo analotaka kwenda, wachawi wale makonki wanaojielewa walishaondoka. Unaweza kusema yani kabla hajafika yule, yani hapo malaika wanashaingia kwenye ile eneo, wanasafisha takataka zote. Alafu akiondoka wanahesabu tena siku 20 kwa sababu bado kuna kitu kimebaki pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mwingine yuko hapa Tanzania, sitaki kusema, akasema nani kwambia niambie habari zangu kwa watu, na sio ushuhuda mzuri. Akipanga hoteli leo, akiondoka wateja wanakuja pale ile hoteli, wanauliza ametoka chumba namba ngapi, ili na mimi nikalale pale niondoke na upako wake. Kuna kiwango ukimjua Mungu vizuri unafanana naye.
Amen.
Ila usiache kumpa utukufu wake.
Amen.
Dunia nzima inajua wewe ni nani. Hata kama kuna nchi hujawahi kwenda tangu uzaliwe, wanakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia ushuhuda mmoja. Kila mwaka tuchukulie kwamba kwa siku watu 1000 wanakufa. Na unasikia?
Kwa siku watu 1000 wanakufa, ni mmoja anaenda mbinguni. Mmoja. Wangapi wanaenda jehanamu? 1000 ukitoa moja, ndio wanaenda wote jehanamu kila siku. Pamoja na mahubiri haya ambayo watu wanahubiri kila mahali, kwenye simu, kwenye internet, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye TV, barabarani na vipeperushi vimetamba na redio karibu yote, ni mmoja anapata neema ya kwenda mbinguni. Nisikilize, ikikukasirisha, kasirika, pasuka, kaenda kajipange. Na mmoja huyu ni mwanaume. Kina mama wapo, ukienda kwenye makanisa karibu yote ndo wanajaa kuliko wote wanaume. Kanisa likianzia hata leo jipya, wa kwanza kufika ni wanawake. Lakini unaambiwa wangapi? Wakifa watu 1000, mwanamke hapo hakuna. Sasa siku moja alipenya mwanamke mmoja. Wapi? Kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani inasemekana kwenye kiti chake akanyanyuka kwanza. Yaani akashangaa, kapenyaje huyu? Sasa unafikiri aliishia hapo? Alituma jeshi lake, tafuteni ametoka kwenye taifa gani? Alafu taifa gani? Kanisa gani? Unafikiri ni kanisa kubwa? Unafikiri taifa kubwa? Uganda. Ungesema Nigeria, Uganda. Alafu kanisa inaweza kuwa kama hii, hata haijaisha. Waumini wachache. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafuta huyu mchungaji wa namna gani? Akatuma watu tu. Hii kwa makini sikia, alafu usio kanaso na wewe. Akasoma pale. Kijijini kabisa, sio mjini. Hiyo kanisa iko kijijini huko. Ikapaki gari hapo nje. Ya kifahari kabisa. Alafu mwanamke akashuka. Alijua kanisa lile wanavaa vipi, wako vipi, na akafanya kama wao. Kaingia. Akaitafuta timu ya wana maombi ile kanisa. Akajichanganya nayo. Wakampokea. Tumepata jembe la maombi. Tuingie nalo tuombe nalo. Hata wamuulize Roho Mtakatifu. Mchungaji akaistukia, sema huyu si yeye. Mtumishi wacha mpendwa huyu na nini? Naye akasoma pia maisha ya mchungaji yakoje. Akakuta kuna njaa njaa. Akaitumia fursa hiyo kuwa nguvu ya ile kanisa. Wakati Biblia inatuambia mtu hataishi tu kwa mkate bali kwa kila neno lenye. Sasa unahangaika nini na mkate? Vuruga yote ile kanisa. Maliza kazi yake, shwi. Ondoka. Mchungaji kapewa gari. Hata VETA kwenda kujifunza zawadi ya gari mama katuma. Yaani kwanza akajenga mahusiano nao, akatengeneza kama mkarimu na upendo.
Amen.
Ujini vimetoka wapi? Napokea tu, pokea, pokea, isha, kwisha, kamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuangalie andiko lingine hapa ambalo ananiambia usongee sana Kristo embu. Anasema tuangalie maandiko zaidi. Si inaitwa gombo. Kwa hiyo gombo neno sana. Neno la Mungu liwe sana kuliko maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda Yesu kwa kuwa Yesu ni wa thamani sana katika maisha yetu na anakupenda na wewe pia. Kikubwa ni kujipanga na kujua anataka nini kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Anataka au anapenda nini kutoka kwako? Kitu cha kwanza, Mungu anataka utii. Na kitu kingine anasema anataka unyenyekevu, anataka utayari, uhodari, ujasiri, na usikubali sana kupelekwa pelekwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moja kati ya andiko ambalo walokole wengi wanalifahamu sana hata kwa kichwa, lakini wanaweza kuwa wanalifahamu tu la kiparo kama kasuku, Na hiyo mimi nilikataa, sitaki kuwa kama kasuku. Jambo, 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 jambo. Unajua jambo maana yake ni hajui. Kimchanganya mawili aongee tena. Kumbe kakariri tu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanabidii katika kumtafuta Mungu lakini hawana maarifa. Knowledge is power. Omba sana Mungu akupe maarifa.
Amen.
Omba sana Mungu akupe maarifa. Sidharau watu waliosoma, lakini karibu wengi ambao tulisoma nao waliokuwa wanatumwaga chini darasani kwa elimu, kwa akili, maisha walifeli duniani, ya kiroho na ya kimwili. Sisi ambao tulikuwa na masomo ya watu wa wastani, leo tunafika mahali pa juu. Kwa sababu gani? Tuliruhusu Roho Mtakatifu atupe maarifa na kutuongoza kuliko elimu ya darasani peke yake. Na ndio maana pia ukienda kwenye vyuo vya theolojia usipokuwa makini unamwacha Yesu kule. Alafu unaingia kanisani na theolojia. Elimu ya Mungu anaita ni theolojia, elimu ya Mungu. Sasa Mungu wako wengi, ila yuko Mungu mmoja ambaye anapaswa tumfuate katika roho na kweli. Na huyu anaitwa Yesu. Mimi sijui mwingine, najua Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu ni wale watu walioitwa kwa jina lake, wanaomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yao, bado wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ngoja, haya maarifa yako wapi? Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Umeisahau nini? Sheria ya Mungu wako. Biblia inaniambia neno sheria maana yake neno la Mungu. Sheria ni maarifa ambayo Mungu anatupa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unamchaje Bwana? Usijichanganye changanye.
Amen.
Leo kuna vitu vya mchanganyo vingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamnyang'anya shetani nyimbo, muziki tunarudisha duniani. Zaburi 150 nasema mwimbeni Bwana wimbo mpya. Sasa wewe unaenda kuchukuaje matakataka huko unaingiza kanisani? Uimbaji, uchezaji, uvaaji, muonekano ni dunia.
Amen.
Akati amesema msiifuatishe namna ya dunia, kwa sababu dunia na mambo yake yanapita.
Amen.
Sisi tutakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Yesu analiza nimtumikie, kuna watu wanasubiria mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mtahesabu miaka mpaka mtamaliza. Mimi sirudi. Sirudi Misri, naenda mbele.
Amen.
Kwa nini umekuja kutafuta nini? Huko ndani kwa Yesu kuna uzima wa milele. Ukiyafuata mambo ya mwili unatafuta mauti. Mimi mbele. Ishi katika neno la Mungu anavyotaka. Usijaribu kulibadilisha unavyotaka wewe. Usitafsiri unavyotaka wewe. Ruhusu Roho Mtakatifu akwambie nataka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unasikia Alista, mimi naitwa Alista. Alista, mtumishi wa Mungu. Biblia unayosoma ndio hii tunayosoma sisi siku zote. Nikamwambia kaa hapo na ya kwako na mimi nikae hapa na alafu tubadilishane kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia tunayosoma ndio hii, ndio hii. Omba Roho Mtakatifu akupe translation, utafsiri halali wa neno la Mungu. Usikopi na kupesi kwa wengine. Neno hilo hilo ambalo tumelisoma hapa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ukilitumia leo litaleta matokeo tofauti na yaliyokuwa umezoea. Kwa sababu linaishi kila siku, linakuwa jipya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi yule nilikwambia kutoka Afrika Kusini, kuna mahali alisema, Mungu, kumbe kuugua sio mpango wako, ni wadui. Ikawa kwake na mpaka anakufa hakuwahi kuzeeka. Kumbe na uzee nao sio. Ukiwa mtumishi wa Mungu vizuri unaendelea kuwa kijana.
Amen.
Mimi nikikwambia miaka yangu unaweza kuona natafuta sifa, sitaki kusema. Na nataka nikudanganye. Kinasema sio ukiondoa hizo ndevu, mimi kwa kama mandevu umeweka umebandika bandika sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja fumba macho afu mwambie Roho Mtakatifu nionyeshe mbinguni wanafananaje wanaume mbinguni. Utaona raha na wewe. Kama una bahati yako mbaya usilazimishe. Kule Israeli kama una ndevu mwanaume anakuambia kuna dhambi umefanya nini? Kwanza ni aibu. Hawa Waislamu wametukopi tu, lakini sisi ndio wenye asili hiyo. Jews. Wayahudi watumishi wa Mungu. Zinatambulisha huyu mwanaume. Ingawa kuna wanawake pia wana ndevu sababu ya kula kukua kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Amen. Endeleeni kula tu, zitatoka nyingi tu. Kutumia vipodozi ya ajabu ajabu. Hallelujah.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So ukienda kanisa ambalo alitoi maarifa linakuambia tu pokea gari, pokea muujiza, pokea hivi, pokea hivi. Hiyo kanisa ya shetani, toka. Kanisa kila siku anaanguka fulani tu mapepo. Hiyo kanisa sio. Huyo mwenzako unaweza kukuta anapewa mshahara kila anapoanguka. Mimi nilikuwa mwanahabari, nimekuta na hizo sarakasi huko. Kama anachofanya ndugu hapo, unaenda unapiga picha, unarekodi. Kila siku kwani anaanguka huyu tu? Haya mapepo amejenga, amepiga kambi kiasi gani huko ndani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaigiza ili wajaze kanisa. Wamegundua kwamba kanisa ambalo watu wanaanguka mapepo ndio kanisa ambalo watu wanafukuzia wanakwenda pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Leo sisi tunataka tupokee nondo za maarifa, na leo kabla tujatoka humu tutaenda tuwafanyie mazoezi hapa hapa.
Amen.
Kama una mtu ana shida kwenye magonjwa ambaye hata yuko hapa, mimi sije, usinitajie wala usiniambie. Wewe huko unaanza kumuita, unamwombea fulani kwa jina la Yesu huko uliko upokee uponyaji, alafu unafanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fanya mazoezi. Kwa maana naomba huko aliko apona. So, njoo kanisani kwangu nikuombee, mapepo yatatoka. Njoo kanisani kwangu nikuombee, viwete wanatembea. Huko huko mimi nataka wapokee.
Amen.
Kwa mpango wa kuleta watu waje kanisani kwako ndio wanapona, mimi haiko. Mwambia mtu yuko Marekani nikafunguka na akapokea muujiza. Mwambia mtu yuko Japani nikafunguka akapokea kwa simu.
Amen.
Sasa nilienda huko, naomba hapa hapa tu. Kama unaamini mimi naomba. Kama uamini bado naomba.
Amen.
Mungu wangu afungwe na kutokuamini kwako au kuamini kwako. Mimi nataka kuonesha kwamba uamini na usipoamini atapona.
Amen.
Au umesahau Biblia Yesu alipomwambia mwenye ukoma vipi? Unataka nikuombee upone? Akasema ukitaka nitakase. Usimuone alivyokuwa na kiburi yule, sio na atakuwa Mtanzania yule. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Ukitaka nipone. Yesu akamwambia basi nataka takasika. Na akatakasika. Sikuwa nampima. Kwa hiyo haijalishi una kiwango gani cha imani, lakini si tunaomba.
Amen.
Tunaomba na inakuwa. Na nikwambie, kukusaidia, usipitishe wiki hujakesha, hata kama peke yako nyumbani. Kama nyumbani mama anasumbua, baba anasumbua, tafuta pori, nenda kakae usiku mmoja. Usile siku hiyo, ukiweza funga, omba. Mwambie Bwana nataka nikusikie kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Utasikia kitu tu Mungu atasema.
Amen.
Baba yangu mzazi alikufa kwa vidonda vya tumbo. Mimi vidonda vya tumbo nakwambia usisubutu kupita kwenye mtaa. Mimi sikujui kabisa. Alikuwa mzee wa kanisa. Kanisa fulani. Siku anaondolewa mzee wa kanisa, akaacha na kanisa na akaanza kwenda kwenye matumbuli. Yesu msaidie huyu alishapotea. Eti nikitoka hapa nitaenda kutengeneza. Hakunaga hiyo. Unafikiri shetani atakuachia hiyo nafasi?
Hata leo unanisikia ukikosea hapo hapo tengeneza.
Amen.
Useme kesho. Rafiki yake Yesu anaitwa Daudi. Ukisoma historia yake vizuri utaweza kumuuliza Mungu una upendeleo na wewe akaenda mbinguni. Lakini Daudi anaongoza kwa kuanguka na kutengeneza pale pale.
Amen.
Anaomba toba. Sasa siruhusu uanguke ndio ufanye toba. Tunza wokovu wako katika jina la Yesu.
Amen.
Pole sana. Ona usingizi unakufinya finya. Usikubali kulala kwa jina la Yesu. Ukiona unasinzia ujue neno lako linataka likupite afu halitakufaa ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wewe katika familia yako uwe the chosen one, mtu wa pekee aliyechaguliwa kwenye familia ambaye utakuwa mfano. Kwa nini nasema hivyo? Katika koo zetu, kabila, jamaa, taifa na mitaa, kuna falme zinazotawala, kuna mamlaka zinazotawala, kuna nguvu zinazotawala kwa viwango vya maasili hiyo. Kama mimi nimesema baba yangu alikufa na vidonda vya tumbo, mimi sitakufa vidonda vya tumbo. Kwanza havitakaa kwenye mwili, vitaanzia wapi? Na ninafunga mpaka unaweza kusema mtumishi utakufa. Oh, mwisho kufunga siku 3 na Yesu alifunga bila, alikuwa anakunywa maji. Sasa kwenye mawe kuna maji. Huko kwenye jangwani kuna mawe. Jangwani kuna maji. Utakufa. Haiwezekani. Nikasema Mungu unasemaje? Nataka mwanangu uende siku 7 usile wala usinywe porini. Sasa nilikuwa na wasaidizi wangu fulani. Nikasema hawa wako chini yangu waende 7 na mimi 7. Mimi nitaonekana mtoto, mimi napiga 8. Nikaongeza moja advance. Nikamaliza. Hakuna maji, hakuna chakula. Mwenzangu mmoja akadondoka, akamwambia usije ukafe, nenda kaombe uji kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe, polini huko tu. Na alikuwa kijana kuliko mimi wakati huo. Nataka uandae moyo wako, andae akili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa kama kila siku tunazungumza tu upako, mafanikio na ustawi, hiyo kanisa hama. Lakini nataka tuzungumze jinsi gani umeshaokoka, unawezaje kwenda mbinguni? Unawezaje kwenda mbinguni? Kwa sababu saa zimekaribia. Haijalishi umeanza kusikia huko tumboni kwa mama yako kama ulikuwa na masikio mpaka leo bado umezaliwa umekuwa mtu mzima, unasikia saa Yesu karibu anarudi. Lakini sign, ishara na miujiza karibu zote zile kuu zimeshaonekana. Unataka nini sasa? Ni kujipanga vizuri.
Amen.
Nimesema usipitishe wiki hujafunga, usipitishe wiki hujakesha. Toa mwili wako kwa dhabihu ya haki ya kumpendeza Bwana. Hiyo ni kuchaji mwili wako siku zote ili uwe tayari.
Amen.
Kwa nini tunasema tufunge? Unapofunga mwili maana yake unautisha mwili. Roho ianze kuoperate na roho, na roho tunataka operate hapo ifanye kazi ni Roho Mtakatifu, sio roho nyingine. Mwili huu ufe, roho ifanye kazi. Mungu wetu ni roho na shetani pia ni roho. Sasa tunataka Roho Mtakatifu. Na watu wengine wanakosea, unafunga alafu usome Biblia, unafunga hata wimbi hata tenzi, unafunga alafu bado unapiga story na watu wa vijiweni, unafunga na bado unahangaika na maisha mengine, huna muda wa kupumzika. Biblia inaonyesha watumishi wote wa kwanza walipofunga walijitenga. Yesu akiwa wa kwanza, Yesu alijitenga, alikuwa anaenda akitoka madhabahu kwenye mkutano kuhubiri neno lake, alitoka akaenda kujificha porini. Sisi tumeishi jana, hongera mtumishi. Yaani jana tulimuona Bwana akikutumia katika viwango vya ajabu, Mungu alishuka, haleluya. Na kesho tunaenda nampigia simu mtumishi, najua kesho nitakuwa tena sehemu fulani, kesho kutwa nitakuwa sehemu fulani. Kuna mtu niliwahi kumtafuta kwenye mtandao, nataka tumkaribishe kwenye aje afanye huduma kwenye. Alikwambia kwa sababu Januari mpaka Desemba imejaa, labda tuangalie mwakani. Nikajiuliza ni muda gani anaopumzika ili kupokea moja kwa moja kutoka kwa Baba. Kumbe anatembelea na viporo hajajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nikasikia alikuwa wa kike, baadaye nasikia ndoa na mume wake imeisha, lakini bado anaendelea kuhubiri. Watoto tunamuuliza mama, baba vipi?
Majina akabadilisha. Hataki tena kutumia majina ya mume wake, atumie majina ya wazazi wake. Lakini bado tunamwona anahubiri injili. Injili ipi hiyo? Mume hajafa, yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una muda wa kupumzika. Una muda wa kupumzika. Una muda wa kupumzika eh. Haleluya. Una muda wa kupumzika. Una muda wa kuchaji. Mwingine naye tayari mke kaondoka, mume bali anapiga injili. Tuishi watu anamtumikia Mungu. Mungu yupi? Kuna shida hapo. Kwa hiyo kutana naye namuona ameshakuwa mtu wa duniani, anavaa kila kitu kama cha duniani. Mkuta mchungaji askofu ana mkufu wa dhahabu shingoni, ana nini? Hapo ni apostle. Baadaye wewe na msalaba hapo, lakini ya duniani tu. Tumishi, unajua Mungu anafanya hivi na hivi na hivi. Unajua kuna mahali watu watabaki kama vibao vimeandikwa. Umeona hapo kibao kimeandikwa Gombo Maranatha. Wewe naye kaiulize what is the Gombo Maranatha? Mimi sasa sijui, mimi nimeandikishwa, mimi nimeandikwa tu. Mimi mwenyewe sijui kama kinaweza kuongea kibao, mimi sijui chochote. Nenda kaulize wenyewe huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka leo Roho Mtakatifu akusaidie kile kidogo ulicho nacho aongeze kingine ambacho kitakufanya hata kabla hujatoka hapa ukutane na yeye Yesu Kristo mwenyewe. Sio ukutane na mchungaji. Ukutane na mchungaji wa wachungaji na mfalme wa wafalme na Bwana mabwana, Yesu Kristo. Na ukikutana naye utabadilishwa kama Yesu. Yule mwanamke alikuwa na shida ya damu, alipogusa tu pindo lake alibadilishwa. Kugusa tu vazi. Mimi nataka ukutane naye katika ulimwengu wa roho, Yesu Kristo, ufungue moyo wako ili yeye, alafu ukikutana naye tumia hiyo fursa kumwambia haja za moyo wako ingawa anazijua. Haleluya. Usiku huu simama kwa miguu yako mahali ulipo kwanza. Anaambia waambie wasimame, wasije wakalale. Sema, Bwana Yesu, wewe ni rafiki, rafiki wa kweli, rafiki mwema. Sijaona rafiki kama wewe. Wewe ni ndugu, sijaona ndugu aliye kama wewe. Wewe ni mfalme, sijaona mfalme kama wewe. Wewe ni daktari bingwa, sijaona daktari kama wewe. Wewe ni zaidi ya maprofesa, wewe ni zaidi ya walimu. Wewe ni wa thamani sana kwangu. Hivi mimi nimekufaa nini? Nimekufaa kwa lipi hata ukanihangaikia? Wewe ni wa thamani sana kwangu. Hata nilipojikwaa ulininyanyua tena, ulinishika kwa mkono wako wa kuume. Naomba usiku wa leo usipite bure. Nataka ukutane nami. Naomba nikutane nawe. Wazungu wanasema naomba appointment na wewe. Najua una sekretari, najua una mtu wa mapokezi atakayenisaidia kwamba niambie leo mchungaji yuko busy, leo mchungaji yuko mlimani, leo mchungaji anaonana na rais, leo mchungaji anaonana na mtu fulani, leo ana kikao na wachungaji. Wewe una vikao. Ninaomba usiku wa leo kabla tujatoka ndani ya hema hili, nataka ukutane nawe, ukutane nami, nikutane nawe, nikutane nawe. Nafungua huu moyo wangu, nafungua huu moyo wangu. Ewe mfalme, uingie. Mfalme, ingia ndani yangu. Ninakuruhusu mpaka chumba cha ndani ya moyo wangu uingie Bwana. Ni kweli nimewahi kukesha mikesha mingi maeneo mbalimbali na hata hapa, lakini nataka mkesha huu wa leo ubadilishe kila kitu cha maisha yangu. Hata kabla sijatoka hapa, watu wanaone ni watofauti. Hawa nilio nao waone watofauti, hawa nilio nao waone watofauti, na mimi mwenyewe nisikie kwamba nimekuwa kiumbe kipya. Haya kale yameisha kabisa. Ndiyo Bwana, iko mizigo yako masumbufu, Mathayo 11:28-30. Naleta kwako saa hii, naleta kwako saa hii, kwani hata sasa tunashindwa kujua yupi ni wa kweli na yupi si wa kweli. Tunataka nijue wewe ni wa kweli, kwa sababu umesema wewe ndio kweli, umesema wewe ndio njia ya kweli na uzima. Yohana 14:6. Nataka Nikufuate, naomba usiniache tena. Ukienda mbali nitajikwaa, nishike kwa mkono wako wa kuume hodari wenye nguvu. Naam, nataka niwe karibu nawe, karibu nawe kuliko mavazi yangu, karibu nawe Mfalme, karibu nawe Mfalme. Ninafungua moyo wangu, naja vile nilivyo, sina ambacho nimeficha. Madhaifu yangu unayajua, mapungufu yangu unayajua, magonjwa yangu unayajua, ili neno lako litimie alonena nabii Isaya Mathayo 8:17, mwenyewe alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Sai Yesu Kristo, chukua madhaifu yangu Alista, chukua magonjwa yangu sai, usiku huu mahali hapa nilipo, chukua sai, ninajisalimisha kwako vile nilivyo. Ndiyo, kama baba hayupo, mama hayupo, lakini wewe upo. Naja kwako sai, wachungaji wako, mitume na manabii, wa makuhani, wainjilisti, naja kwako maaskofu, nakutaka wewe vile ulivyo. Yesu, unaniona kuanzia unyayoni hadi utosini, alafu ndani ya moyo wangu kuna vitu ambavyo havitakiwi viwepo, ambao mchungaji aliye ajui kama ninavyo, ninavichukia, lakini kuviacha nimeshindwa, kuviondoa nimeshindwa. Leo kwa Mathayo 15:13 umesema, akajibu akasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Fanya hali ya kung'oa kwenye moyo wako, sema ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, pandwa na Baba yangu wa mbinguni. Nasema ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, pandwa na Baba yangu wa mbinguni, ng'oka kwa jina la Yesu. Nasema ng'oka kwa jina la Yesu Kristo,